Huenda timu ya wananchi Young Africans kuna bomu wanataka kulitengeneza kupitia dirisha hili dogo la usajili ambalo ni kushusha mashine za kazi kwa ajili ya kuifanya timu hiyo kuwa tishio mara baada ya eneo la ushambuliaji kuonekana kupungukiwa na makali. Yanga kwenye eneo la ushambuliaji la timu lipo chini ya washambuliaji watatu wakati ambao ni Kennedy Musonda, Clement Mzize na Hafiz Konkoni ambao kwa sasa wamekuwa na uwiano mbaya wa kutupia mabao. Sasa taarifa kutoka vyanzo mbalimbali zinasema kwamba huenda Yanga ikamrudia tena mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Msuva baada ya kupata taarifa za mshambuliaji huyo kuachana rasmi na klabu yake ya JS Kabylie ya nchini Algeria baada ya kuitumikia kwa miezi 4 pekee. Chanzo cha ndani kutoka Yanga zimeeleza kwamba Msuva baada ya kutoka Saudi Arabia ilibaki kidogo tu ajiunge na Yanga kabla ya kwenda zake Algeria kucheza soka la kulipwa. Mabosi wa Yanga kwa sasa wameanza harakati za kutaka kumsajili tena ili aweze kuisaidia timu hiyo kwenye michuano ya kimataifa ambapo kikosi hicho kipo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Dirisha kubwa lililopita baada ya Msuva kutoka Saudi Arabia, Yanga walionyesha nia ya kutaka kumsajili na walikuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu, jambo ambalo hata hivyo lilishindikana. Sasa baada ya taarifa za JS Kabylie kuachana na mshambuliaji huyo, mabosi wamerudi tena kutaka kumsajili. Kikubwa kwa sasa ngoja tuone nini kitatokea, lakini ukiachana na Msuva bado kuna wachezaji wengine ambao bado Yanga walikuwa kwenye hatua nzuri za kutaka kuwasajili, hivyo muda ndio kila kitu, tusubiri tutafahamu, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe kuhusiana na usajili wa Msuva kuhitajika na Yanga, alisema kuwa kwa sasa niweke wazi kuwa Yanga itashusha mshambuliaji wa maana. Siwezi kusema ni mshambuliaji gani, lakini lazima niweze kusema kuwa watu watashangaa sana usajili wetu. Ni usajili wa akili. Watu wanapomwona rais wetu Engineer Hersi anazunguka nchi mbalimbali, wanaona kama anaenda kutalii tu. Niwaambie kuwa huyo yupo kazini na tayari ameshafanya ziara nyingi sana huko na ameweza kujipatia wachezaji wa maana, na muda si mrefu mtawaona na watawaburudisha, maana ni wachezaji wa maana kweli kweli. Mbali na Msuva, Yanga pia inahusishwa na nyota wengine kibao wa kimataifa ambao ni winga wa FC Lupopo ya DRC Congo, Manu Lupola Bota, ambapo kama Yanga watamnasa pamoja na Msuva, basi safu ya ushambuliaji ya Yanga itakuwa na wachezaji hatari. Hiyo ni kutokana na uwepo wa mchezaji kama Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa ndiye kinara wa upachikaji mabao kwenye michuano ya kimataifa ndani ya Yanga akiwa amefunga mabao 3, huku kinara akiwa ni Karamo Sankara wa ASEC Mimosas ambaye ana mabao 4. Faida ya Yanga endapo ataipata saini ya Msuva ni kwamba mchezaji huyo pia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga wa kushoto na kulia, lakini pia kucheza kama namba 9 na namba 10, jambo ambalo litakuwa faida kwa kocha Miguel Gamondi kwenye kufanya uchaguzi wa wachezaji wa kucheza mechi. Kwa upande wa Manu Lubola Bota pia ana uwezo wa kucheza winga zote za pembeni kwa maana ya kushoto na kulia, pia akiwa na uwezo mkubwa wa kufunga kutokea pembeni kama ilivyokuwa kwa Pacome Zouzoua. Endelea kufuatilia habari mbalimbali kutoka kwenye YouTube channel hii kwa kusubscribe ili uweze kupata update zaidi.